Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Niukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Katika chaneli yetu hii tunasali, tunamwomba Mungu, tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Na unatakiwa uamini Mungu, amini vitu vya asili ambavyo Mungu ameviumba. Amini kwamba ndani yako una nguvu, una uweza, una mitetemo ya ajabu ambayo inaweza ikifanya chochote unachotaka. Una uwezo wa kuamrisha chochote unachotaka kikatokea kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kusoma dua na kikatokea kwa muda unaotaka wewe. Mtazamaji wangu, ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ninaamini Mungu yupo na wote mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Muhindi, uwe mpagani, lakini usivunje sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Kila kitu kilichopo duniani kiko ndani yako. Kilianza kama mawazo, kikafuatia kitendo na hatimaye kitu halisi kikatokea. Ndivyo ilivyo. Unawaza, unatenda, halafu baadaye una manifest, unadhihirisha kitu kinatokea. Leo nitafundisha juu ya kutumia tunda la nazi. Nazi. Nyumbani kwangu huwa haikosekani nazi, kwa sababu naelewa umuhimu wake kwa ajili ya kuondoa laana za ukoo, kwa ajili ya kuondoa mikosi. Lakini pia leo nitafundisha, una labda mikono yako hii haishiki fedha mara kwa mara, unatafuta fedha upati, unafanya biashara upati. Leo nitakufundisha dawa ndogo sana, alafu fanyia majaribio kwa siku 7. Matokeo ni ndani ya masaa 24. Unapotumia nazi, matokeo ni ndani ya masaa 24. Utatakiwa uamke saa 6 usiku. 6 kamili usiku. Utachukua tunda hili la nazi, utatoboa haya macho. Toboa tunda la kwanza, tunda la pili na tunda la tatu. Ndani kuna maji. Mimina hayo maji ndani ya glasi saa 6 usiku. Halafu kisha mimina ndani ya glasi, muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mikono yangu hii haijashika fedha, nahitaji fedha. Mungu umeniumba duniani, umeniumba nisidhalilike Mwenyezi Mungu. Utachukua hayo maji ya nazi, halafu oshea uso wako. Osha uso wako wote. Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya maji ya nazi, tunda hilo liumba, Mwenyezi Mungu nakuomba kapate kunipa fedha, ukapate kunipa mafanikio yangu. Mikono yangu hii Mwenyezi Mungu ndani ya masaa 24 isikoswe fedha. Halafu kishamaliza kunawa usoni, nawia mikono yako yote. Maji ya nazi ya usichanganye na kitu chochote. Nawa mikono yako. Halafu nawa miguu yako. Hakikisha ule unyayo wa chini unaunyanyua kabisa, unaosha kwa maji ya nazi. Ninaita fedha ndani ya masaa 24. Fanya hivi kila siku kwa siku 7, alafu baada ya masaa 24 anza kunitumia message, unipe majibu. Lakini fedha zinakuja kama umefanya mipango ya fedha na uwe na biashara. Mpendwa mtazamaji, hii ni kitu ambayo nimeifanya mimi mwenyewe, ni 100%. Unapotumia tunda la nazi, fedha zinakutafuta. Utashangaa watu wanakutafuta kwa nguvu, watu wanakufuata kwa nguvu. Lakini kumbuka muda wa kumanifesti ni saa 6 kamili usiku juu ya alama. Usifanye tofauti na muda huo. Alafu kesho yake nipe masaa 24. Utanipa jibu hata kwa message. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Ni kitu simple sana, ni vitu ambavyo vinapatikana sokoni. Kumbuka katika chaneli yetu tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba zinazopatikana sokoni. Ni vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu, lakini ukishajua matumizi yake ni rahisi sana na huwa vina baraka sana kwa kweli. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa wanawake wanaoteseka na fibroids, mauvimbe ya kizazi. Unabeba ujauzito, mimba zinatoka, unapata hedhi zaidi ya mara moja kwa mwezi, basi unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4 unapona. Ninatibu uvimbe wa tezi dume prostate. Hatua ya kwanza na ya pili. Utatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, njia inafunguka baada ya wiki moja. Matokeo ni ndani ya wiki moja. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure Kushusha sukari. Kama presha na sukari zimeleta madhara, labda moyo umepanuka, umepigwa stroke, umeparalyze, basi mpendwa mtazamaji, tunaishusha kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini kama mtu kapigwa stroke, ataanza kutembea vizuri na akili itarudi kawaida baada ya mwezi mmoja, lakini ataendelea na dozi kwa miezi miwili. Tunazo dawa za macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, macho yanayoota vinyama, jicho jeupe kuja jicho jeusi. Hii imekuwa ni tatizo kubwa sana sasa hivi, hasa hasa kwa sababu ya mionzi ama aina fulani za vyakula na umri pia. Natumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Macho yanayowasha yataacha kuwasha baada ya wiki moja. Macho yanayoota vinyama, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, au presha ya macho. Uwai mapema kabla macho hayajapofuka. Dozi utatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi miwili. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za njia za hewa, pumu au asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ni wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na maungio, utatumia kwa muda wa wiki 3. Tunazo dawa za kusafisha figo na ini. Na sasa hivi mpendwa mtazamaji, nimeandaa dawa kwa ajili ya wagonjwa wa virusi vya ukimwi. Hizi kazi yake ni kupandisha kinga za mwili na kuondoa yale magonjwa madogo madogo nyemelezi. Unatumia dozi kwa muda wa wiki 3. Baada ya wiki 3 basi vile vigonjwa vidogo vidogo vinavyokusumbua basi vitaisha vyote. Tunazo dawa kwa ajili ya limbwata. Una mpenzi mkorofi, hakusikii, yani vurugo. Ipo dawa ya kumtuliza, lakini pia kumbuka kutakasa ardhi. Wakati mwingine unaweza mkawa mnagombana, unaishi kwa nyumbani kwako, watoto wako hakuna amani, kumbe ardhi uliopo ina laana. Nimeshafundisha video za nyuma, unatakasa ardhi kwa kutumia chumvi ya mawe na vitu mbalimbali. Nimeelezea video za nyuma. Lakini pia kwenye matatizo yote ya kiroho, nitafurahi sana kama mtu unakuja nyumbani, tunafanya dua ya novena pamoja, tunamuomba Mungu. Kunakuwa na vitabu kama hivi vinapatikana katika bookshop zote za Roman Catholic. Ukikipata wafuate watawa au watu wanaojua kuvitumia wakusaidie. Ukishindwa kabisa, na zinafanya kazi vizuri zaidi unapokuwa umefunga, unamuomba Mungu. Ukishindwa kabisa basi nishirikishe. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya Tanzania, anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za asili. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, ninaamini katika dua pia. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.